Hello guys, welcome to Mgabwa Gaming TZ again. Kwa wale wote ambao mnaangalia video hii, tunaombeni msubscribe ili kujipatia information tofauti tofauti kila siku. Kwa wale wote ambao mnaangalia video hii, tunaombeni msubscribe pamoja kulike na kushare ili kujipatia information tofauti tofauti kila siku. Hasa leo tumekuletea Maleo yenye muonekano wa kitofauti tofauti kabisa, hiyo yenye muonekano wa unyama, ikiwa na oni za unyama pamoja na muongezeko wa magari kibao and traffic kibao na mazingira yake ya muonekano wa kibongo yenye muonekano wa kuvutia kabisa. Kwa wale wote ambao mtakuwa mnahitaji huduma ya link ya game, mtatucheck kupitia namba 06 21 21 14 72. Narudia tena, tucheki kupitia namba 06 21 21 14 72. Tucheki WhatsApp au kawaida. Pia vile vile waweza kucheki kupitia hiyo namba nyingine 0741 52 27 71. Kama hujasikia vizuri utaenda pale kwenye description, ukibonyeza utazipata namba zote mbili. Oe, unyama ni mwingi. Unaona game hiyo? Game ni unyama sana. Angalia tunapopishana na mabasi mengine ya bongo hapo, unyama ni mwingi, ukipiga honi gari inasikia, inaitika, inahama pande. Oe, unyama ni mwingi sana. Hii ni update mpya yenye viwango vya hali ya juu. Angalia chuma hiyo ukigonga honi inavyohama pembeni, na hiyo nyingine ukigonga honi na yenyewe inavyohama. Oe, kwa wale wote ambao mnahitaji huduma ya linki, tucheki kupitia namba 06 21 21 14 72. Tucheki WhatsApp au kawaida kupitia hiyo namba ili kujipatia huduma ya linki safi. Sasa leo kwenye hii video tunaenda kuelekeza namna gani ambavyo unaweza ukaseti game yako mpaka ikaplay. Kuwa makini kusikiliza mwanzo mwisho. Wewe usiwe na haraka. Hii chuma nimeelekeza kiutaratibu zaidi na utaelewa kiumakini zaidi. Tunahitaji utulivu wako ili upate kuelewa zaidi, upate kuenjoy game yetu safi kabisa. Hatua ya kwanza, kwa wale wote ambao mnaijua games, tunatakiwa kuwa na faili ya ZArchiver. Kwa wewe ambaye itakuwa mara yako ya kwanza au kwa wewe ambao unaijua kwa umakini, huu ni unyama. Lakini kwa wale ambao kwa mara ya kwanza ndo unakuwa unataka kuseti game yako, unatakiwa kuwa na faili ya ZArchiver. Alafu hatua ya pili kwenye games za gari, hakikisha kwamba unapoenda kuseti game yako ya Maleo una game nyingine yoyote. Una game nyingine yoyote inayofanania na hii ya Maleo. Kwa hiyo hakikisha kwamba kama una game nyingine ya Maleo ifute kabisa. Ubaki na game empty, yani ubaki na simu yako empty isiyo na game la Maleo. Sio magame mengine, ni game ya Maleo, kwa sababu ukiweka fahali wawili ndani ya zizi moja hawawezi wakatengamaa. Ndio maana nakwambia ukiweka hii game ukienda kwenda kwenye settings za kule nitazoelekeza zile kuinstall APK, APK haitakubali. Kwa hiyo hakikisha huna game nyingine yoyote ya Maleo. Hii ndio game lako ambalo linakuwa. Kama una game la Play Store, kama una game la nini, lifute kabisa. Baki na hili ambalo naweza kuelekeza hapa namna ya kuseti. Kwa hiyo kwa wale ambao muujiza Chiva, naweza kuwaonyesha hapo, kweni makini, muangalie fresh kabisa faili za Chiva. Hiyo ndo faili za Chiva kwa wale ambao itakuwa ndo mara yenu ya kwanza kuingia kwenye namna ya kuset game. Hiyo ndo faili za Chiva. Hiyo ndo faili za Chiva kama ninavyokuonyesha hapo, hiyo ndo faili za Chiva. Baada ya kuigundua hiyo ni faili za Chiva, umesha download zile link mbili, link ambazo nitakuwa nimeshakupatia tayari, umeshazi download, then unaenda kwenye ZArchiver yako unaibonyeza. Unalibonyeza hilo faili la ZArchiver. Ukishalibonyeza hilo faili la ZArchiver litaenda kufunguka kwenye muonekano huu hapa. No, utaonekana hivi. Umeona hiyo? Ikishaonekana huu katika huu muonekano, utaenda kubonyeza faili inaitwa download. Hii ZArchiver ndio ina seti kila kitu. Hakuna faili nyingine inayo seti kila kitu kama ZArchiver. So umeona hiyo nayo kuonyesha hiyo download. Ukienda kubonyeza kwenye ZArchiver yako utaenda kuchagua faili la download. Ukishabonyeza hilo faili la download itakuletea hivyo. Lakini kabla ya hapo nataka nikuonyeshe muonekano. Hii baada ya kuextract hii, nikishaweka password italeta muonekano huu hapo. Umeona? Huu muonekano baada ya mimi kuextract hii, nikiextract hii nikitia password itaonekana katika muonekano huu hapo, afu itaenda kunifungulia mafaili matatu humu ndani. Lakini kwa wewe ambaye bado hujapata password kutoka kwangu, unaona? Hujapata password kutoka kwangu, haitakuletea muonekano huo moja kwa moja. Nitaenda kukuonesha muonekano gani ambao itakuletea. Unaona? Itakuletea. Lakini hii hapa nataka nikwambie, ukishakifungua ndani hii APK, hii OBB. Hizi ndo data ambazo sisi tutaenda kuziseti. Hii APK na hii OBB. Ni simple tu. APK una install, OBB una extract up, then unakuja una icut. Kwa kuwa hii isha extractiwa hapa, tunaenda tunaicut moja kwa moja, inakuwa fresh kabisa, baridi baridi. Lakini kwanza nataka nikuoneshe wewe moja kwa moja muonekano wako ambao itakuja kabla ya yote haya yanayokuonyesha yanakuwa kama ya nyongeza. Kabla ya yote, kabla unatakiwa uwe na pin. Ukishakuwa na pin ya hiyo game nimeshakupatia mimi.
Ukishai download itakuletea muonekano huu hapa sasa. Ukishaingia kwenye ZArchiver faili lako la download itakuletea muonekano huu hapa. Kwa hiyo wewe utatakiwa, umeona huu muonekano, utatakiwa kukifanya, utaikandamiza. Kuwa makini kufuatilia video hii. Sasa wewe kama procedure, baada ya kuingia faili cha download itakuletea hivyo. Alafu utaenda kubonyeza neno extract. Umeona hapo ili neno extract here, hilo hapo hilo. Ukishabonyeza neno extract here, then itakudai password. Hiyo password mimi ndo nitakupatia. Nikishakupatia hii password utaipata kwa kupitia namba 0621211472. Narudia tena, password utaipata kupitia namba 0621211472. Ukishaitia hiyo password, ukibonyeza, unaona ndio litaenda kutokea lile faili ambalo nilikuwa nakuonyesha mwanzo, lile faili ambalo ukibonyeza ndani ndio litatokea hiyo APK, OBB na lile tangazo pale ambalo tangazo linakuwa sio la msingi, halizingatiwi. Utaenda kutokea ile APK na OBB ambalo faili la mwanzo ni hilo hapo hilo ambalo ukibonyeza ile faili la mwanzo itakuletea APK na OBB. APK inaanza na install. Kuwa makini, umeona APK inaanza na install na install. Yale yale mafaili matatu ambayo nilikuwa nakuonyesha pale ndo haya hapo. Naanza na APK, APK na install. APK hapo ukisha install itajaa moja kwa moja. Na kukumbusha tena, pini utaipata kupitia namba 0621211472. Kwa kuwa makini kufuatilia mpaka mwisho, utajua namna gani ya kuseti game lako mpaka lina play kwenye simu yako kuonekana katika muonekano ule ambao nilikuwa nacheza mimi. Hii video imeeleza kwa ufasaha zaidi. Na wakumbusha msisahau kusubscribe channel yetu ili kujipatia information tofauti tofauti kila siku. Haya, umemaliza, hichi kitajaa mpaka mwisho hapo ndio kitakuonyesha kwa kimeinstall tayari. Nafuata OBB. Umeona hii koma leo nimeibonyeza. Nikishaibonyeza hapo naenda kwa neno hilo cut. Umeona hilo neno cut hilo? Il cut na nalibonyeza. Nikishabonyeza ile neno cut, then natakiwa nika paste kwa OBB kule. Na paste, angalia kwa umakini. Nibonyeza zangu neno cut hapo, nitaenda juu hapo kabisa hapo pameandikwa Maleo hapo ndipo paonyesha hapo, na pabonyeza. Nikishapabonyeza hapo italetea device storage hiyo ya kwanza kabisa hiyo, na kuonyesha ili usichanganyikiwe, na kuonyesha hiyo. Utabonyeza hapo. Ukishabonyeza hapo then utachagua file la Android. Hilo hapo hilo nalibonyeza. Nikishabonyeza hilo file langu la Android, nachagua file la OBB. Kuna file inaitwa humo ndani OBB, ili hapo hilo nimekuonyesha na kibonyeza. Nikishabonyeza hivyo nitaenda huku chini huku. Hii hapa kwenye paste nitaikandamiza sasa. Umeona hiyo? Nitaikandamiza. Itaenda kupaste. Lakini mimi si nishakuwa nalo ndo maana niletea hivi. Lakini wewe kwa sababu una, ukibonyeza tu moja kwa moja itaenda kupaste. Mimi kwa sababu nilikuwa nalo nitakiwa nikubali all files wanafanana. Kwa hiyo nitakiwa niweke hii replace. Umeona? Nitaweka katiki hapa afu nitaweka replace. Unaona? Nikishaweka replace, kwa kuwa ni mara ya kwanza na hauna, itaenda itajaa kama hivyo. Ikishajaa kama hivyo, muonekano wa faili utakuwa kama huu hapa. Ngoja nikuonyeshe. Muonekano wa faili yako itakuwa kama huu hapo sasa huu. Ukiona hivyo ujue umeshamaliza game yako itaenda kuplay pasipo na chochote. Na kusi ndugu, usisahau kusubscribe channel yetu ili kujipatia information tofauti.